Sasa tunatakiwa kurudi kwenye tatizo la msingi. Kazi ya kudhibiti wafugaji ni ya kwetu sisi kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya na wasaidizi wetu kule chini, kwa maana ya watendaji wa kata mpaka wa vijiji. Tuwatoe wafugaji kwenye maeneo ambayo hayatakiwi kuwa. Lakini kubwa kabisa ni kiri, na hili nitalisema kwa nguvu zangu zote, hao ng'ombe wanaoleta taharuki mpaka watu wanauana ni ng'ombe kutoka mikoa mingine, sio ng'ombe wa Morogoro na wala sio wafugaji wa Morogoro, kwa sababu hawa wakulima na wafugaji wa Morogoro wanafahamiana, wamekuwa wakiishi humu siku zote na ni ndugu. Lakini yanapokuja makundi makubwa ya ng'ombe 3,000, 5,000, 7,000 kutoka maeneo mengine, ndiyo taharuki inayotokea. Na hawa ndio tunaotakiwa kudhibiti kwa nguvu zetu zote. Kila watu wakabiliane na ukame kwenye eneo lao walipo, sio waje Morogoro, kwa sababu wanapokuja ndio wanaleta taharuki na mauaji. Sasa hili halitofumbiwa macho. Kwanza nitamke, hakuna mwananchi anayeruhusiwa kuchukua sheria mkononi ya kuua mwingine eti kwa sababu kaingia mahali fulani. Sheria mkononi hairuhusiwi. Na kwa sababu hiyo tuliokamata jana wote watafunguliwa mashtaka, kwa sababu ndio waliokutwa eneo la tukio. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa ni sehemu ya mapambano au ya mapigano. Kilichotokea tu ni kwamba nani kamwahi mwingine, lakini wote waliokuwepo eneo la tukio wote wanaingia kwenye kundi la uhalifu. Wote wamefanya uhalifu kwa kusababisha mapigano, wamejichukulia sheria mkononi, wakasababisha vurugu na wakasababisha watu wakapoteza maisha, na kwa sababu hiyo wanastahili kuchukuliwa hatua. Hata wale ambao ni majeruhi tunawatibu, wakipona watakuwa na tuhuma, watakuwa wana mashtaka ya kujibu. Kwa nini walichukua sheria mkononi? Kwa nini walianzisha mapigano? Tukianzia kuchukua mfano kwenye makundi machache, hii hali itakuwa haijirudii. Nataka kuona hili linakuwa tukio la mwisho la mauaji Morogoro. Tangu nimekuja na miezi 3, lakini hakuna hata siku moja nimelala masaa 8. Nikilala masaa mengi ni 3. Usiku kucha ni simu za wafugaji na wakulima kila mahali. Sasa niwaambie wafugaji popote mlipo, Morogoro si mahali pa kukanyaga. Tukiwaona tuna makundi yenu ya ng'ombe tutawakamata, mrudi mlikotoka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.